Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Naomba kwa maneno haya tuweze kumkaribisha sote kwa makofi mazito. Yeye ni mkuu wa kanisa letu, na kwa kuwa tuliweza kuanza mchakato wa ujenzi wa kanisa kwa ridhaa yake na kwa msaada wake mwingi, baada ya kuweza kuhitimisha sehemu hii ya mahali pa kusalia, tuliona vyema aweze kuja kutufungulia milango yake na kuweza kulibariki kanisa hili tuweze kuendelea kusali ndani yake. Tunakushukuru sana Baba Askofu kwa ujio wako. Nikikumbuka ni miaka karibia mitatu ulikuja tena kwetu tukiwa bado hatujaweka bati juu ya kanisa. Tuliweka mahema ndani ya kanisa, yazungusha katika eneo hili. Ilikuwa Dominika ya kwanza ya Kwaresma ya mwaka 2019. Ukasali nasi na ukatupa moyo, na kuanzia hapo tukaanza ujenzi. Changamoto zilikuwa nyingi kwa sababu magonjwa yaliingia, corona, lakini hata hivyo sisi tuliona kwamba Mungu alishinda. Ndio maana tupo hapa katika eneo hili muda huu. Tunakushukuru sana kwa sababu ulitusindikiza katika muda huu wote, ukiweza kutuambia tutashinda, tusiogope. Kila mara ulipokwenda kutembelea na ukuomba ushauri, ulinipa moyo. Isitoshe, tulipopungukiwa na fedha kwa ujenzi ulitupatia. Ulifika pale uliniambia, nimwambia sister mpe, nami nilichukua fedha nikaleta hapa, kwa sababu ulithamini ujenzi huu. Ndio maana wanaparokia leo hii wako hapa kwa kuweza kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekitenda. Wao ni mashahidi wa mapambano makali ya muda mrefu ya michango na mengineyo mengi hadi kuanza kukimbiana. Sasa hatuwezi tena kusali, tunakimbiana. Ni mashahidi. Leo hii tunaweza tukasema Mungu alikuwa juu ya vyote. Ndio maana nami napenda pia kukushukuru mara nyingine kwa ujio wako. Nilipofika ofisini kwako na nikakwambia tungelipenda uje tusali pamoja masifu ya jioni kwa kutokutaka kusumbua, lakini ulisema sio usumbufu, ni kazi yangu, ni kazi yangu. Tutasali masifu, tutasali misa ya siku, misa ya jioni. Kwa hiyo tumekuja hapa na umekuja kabisa kuweza kushiriki nasi. Asante sana kwa ujio wako. Na waamini waliposikia habari hiyo kwamba utakuja kusali nasi, walifurahi sana. Inaonekana furaha katika nyuso zao, walijipanga. Wanakwaya walikuwa kila siku hapa wakijiandaa kuimba katika ibada hii. Kwetu sisi ni kubwa mno. Kanisa ni la askofu na paroko ni mlinzi wa kanisa la askofu. Ndio maana tuliweza kuweka kiti kimoja ni cha askofu tu, kinafanana cha askofu, ni cha askofu. Na askofu anapoondoka anamkalisha pale padri. Si kwamba yule anakuwa askofu, hapana, analinda kiti cha askofu. Maana mimi nitakuwa mlinzi mpaka pale atasema bwana hunifai tena, namweka mwingine hapa lile kiti changu, ni kiti chake. Ndio maana anapokaa hapo mimi nitakaa pembeni naangalia. Tunakushukuru sana basi. Tulifanya yote kwa upendo mkubwa sana. Kanisa hili Ilipoanza tulijiuliza tunafanya kanisa la namna gani na aina gani, litakuweje? Na tuliangalia vitabu vya kanisa. Mtaguso wa Vatican ya pili, mtaguso mkuu wa Vatican unasema kuwa kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Nasema mwili una viungo mbalimbali. Mwili una kichwa, kichwa kina mdomo, kina masikio, kina meno, kina nywele, kichwa kina muundo, lakini pia kuna shingo na viungo vingine vinafuatia. Kumbe mwili una utaratibu wa namna unapaswa kuwa. Ikiwa mtu katika mwili wake anakuwa na sikio nyuma ya mgongo, watu wanamchekelea, wakimwona wanachekelea. Kumbe yote inakuwa na utaratibu. Na kama Mtaguso wa Vatican ya pili ilisema kanisa ni mwili wa Kristo, ikatuelekeza namna ya kuweza kujenga makanisa kwa mtindo wa kisasa wa Vatican. Ndio maana utaratibu tulio nao hapa ni wa kikanisa, si utaratibu wa kwangu, ni wa kikanisa. Nasema kuna kichwa ambaye ni askofu anakaa, lakini pia kuna mdomo. Ni hapa ambapo tunasoma maandiko matakatifu ili neno linapotoka hapa liweze kumfikia yule ambaye anataka kulisikiliza. Huu ni mdomo, ndio maana huwezi kuwa pembeni au huko hapa upate kusikiliza ipasavyo. Tukitoka hapa tunakutana na meza ambapo watoto wanakula, wanalia chakula. Tunazunguka meza kwa kula chakula, na kuna kisima cha ubatizo ili tuweze kuzaliwa hapa, na unapozaliwa ulelewe uweze kukaa pamoja na familia ya Kristo. Na nyinyi nyote ni viungo. Kwa hiyo ni kwa namna nyepesi na fupi ya kuweza kueleza mtindo au muundo wa kanisa hili. Na wakati tulipelekea askofu michoro, alisema ni vizuri mkafanye, mtakuja kuangalia majimbo baadaye. Alipita mara kwa mara, wakati ule alikuwa na muda sisemi mwingi, lakini wa kuweza kutupatia pia nasi. Aliangalia, alisema basi tusonge mbele. Leo hii tumeweza kuhitimisha kile ambacho kanisa inapenda tuweze kukifanya. Tunajikuta ndani ya kanisa ambapo kuna hicho kichwa, kuna mdomo, kuna meza, kuna tumbo la kanisa, lakini pia kuna viungo ambavyo vinatengeneza vyote mwili wa Kristo. Ubatizo katika kisima ni wa maji mengi, ni ubatizo wa kanisa Katoliki, sio ubatizo wa Walutheri. Sasa wanasema wale ndio sasa sisi hapa. Hapana, ni wa kanisa. Tukisoma kitabu cha liturujia ya ubatizo kinasema tubatizwe katika maji hayo mengi. Mazingira yasiporuhusu, basi tutumie maji madogo. Mazingira yasiporuhusu. Ndio maana askofu pia kwa kuwa anaelewa yeye ni mkuu wa kanisa na najua haya yote tunayofanya, aliweza kuruhusu tuweze kutengeneza kisima cha ubatizo ambapo wengi sana wamejiandikisha wanataka kubatiza watoto, lakini bado muda hautakuwa sasa, itakuwa baadaye. Ila Baba Askofu alituruhusu kuweza kufanya hayo yote. Mimi ninafurahi sana kuweza kufikia kukamilisha mpaka sasa hapa tulipofikia na kuona kweli Baba anatoa nafasi yake ya kuja kuhakikisha kile ambacho alikianzisha yeye aweze kupatia baraka yake ili tupate kuendelea kusali ndani yake. Katika furaha hiyo, napenda niwashukuru nyote na kuweza kumtambulisha Baba Askofu kuwa hawa ni baadhi tu ya wanaparokia Mtakatifu Monica Kilungule, si wote, ni wengi zaidi ya hapa. Kuna wale ambao basi labda wamekuja leo tu, lakini kuna wale wanakuja kila siku. Tunawashukuru pia kwa kuwa wapo hapa wanakuja kufurahi pamoja nasi. Kuna wageni hawajafika wote, lakini hapa baadhi yao ninamuona huyo ni mwenyekiti wangu wa Thomas More Kiariga, Gaspar Kiariga na mke wake. Simama kwanza. Na pembeni yake yuko Pascal, yule ni rafiki yangu mshauri mkubwa sana, ana alisaidia sana katika kuendeleza ujenzi huu. Lakini pia tuliwaalika wenyeviti wa maparokia yetu mbalimbali. Mwenyekiti wa halmashauri ya wale parokia ya Kibangu yupo, Bado mwenyekiti wa halmashauri ya wale parokia Nzasa alifika bado, nadhani kwa sababu muda upo, wanatizamia watakuja. Mwenyekiti wa halmashauri ya wale parokia ya Maria Salome ambacho kilikuwa kigango cha parokia yetu. Mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia ya Makoka, tulimwalika pia ndugu yetu Kivada, mhandisi wa majengo, sijui kama yupo hapa bado, kwa sababu leo ni siku ya kazi, inawezekana kuomba ruhusa inakuwa kidogo vigumu. Lakini pia tuliwalika ndugu wengine ambao walishiriki nasi katika kuweza kutengeneza kanisa hili. Ndugu Tendwa yupo bado? Yupo. Na mke wako yuko wapi? Akuja. Njoo, njoo kwanza ukae hapa nikuone. Siku nyingi sijakuona. Njoo, njoo. Unajua injili ya Jumapili nisema hivi. Ukialikwa chukua kiti cha nyuma ili unapopelekwa mbele uonekane kuwa una Karibu sana. Yeye ni mhandisi na ndiye aliweza kufanya mchoro wote tunapokaa. Ana kamwili kadogo kadogo, lakini akili zake zinafanya kazi sana. Karibu sana. Edi, karibu. Njoo. Inabidi uje hapa, sema tapenda kutumia maaskofu, anajua yule kumbe naweza nikamtumia kwa kazi hizi. Si kwamba muhimu kuliko wengine, hapana, lakini akuone. Karibu. Umekuja peke yako? Karibu sana. Pia tuliweza kumwalika Mr. na Mrs. Katesingo, wapo? Hawapo? Wakati wake watafika. Napenda pia kutambua uwepo wa ndugu zetu mapadre waliopo hapa. Tunaye Padre Patrick Msomba Kusumba, anajulikana kwa jina la Mashinani. Tunaye pia padre rafiki sana wa Bonyokwa ambaye watu wengi hawamfahamu, ni padre hapa. Karibuni pia parokiani hapa baba. Tunaye pia padre wetu mkuu anaitwa Father Chitungi. Yuko hai, mnamwona? Huyu ni mwanangu wa kwanza baba askofu. Hao wengine wote wadogo. Sasa basi yuko pale mtiifu sana. Alisema hatakosa kushiriki nasi ibada hii ya misa. Ndio maana anastahili pongezi sana kwa utendaji wake pia katika parokia hii, na wote wanampenda sana. Basi tunao wanaparokia wote waliopo hapa, na nawashukuru sana kwa uwepo wenu. Naomba pia tujipigie makofi makubwa. Asanteni sana kwa kuweza kuja. Mmeacha kazi nyingi na mmekuja hapa kuweza kujibu mwaliko huu wa kuweza kutoa shukrani kwa Mungu kwa utendaji wake kwa miaka yetu ya ujenzi na kuwa pamoja, hasa zaidi kwa sababu toka tuanze kujenga jengo hili hatukupata mafanikio urefu wake, tulikuwa na hofu, lakini Mungu alitusaidia. Alikuwa mshindi, watu walipanda, walishuka, na tumemaliza madhara yoyote. Ndio maana Tunakuja kufanya ibada hii kama shukrani kwa Mungu na kuweza kumwomba Baba Askofu aweze kulibariki jengo lipate kutufaa, liwe na baraka yake, ili tunapoingia humu basi baraka hizo zipate kutusindikiza na kutufaa katika maisha haya hapa duniani. Ndio maana kabla ya kuendelea, namuomba Baba Askofu aweze kutubarikia maji, aweza kubariki kanisa hili ambamo tunakaa sasa. Nilisahau kumwalika yuko wapi Father Ngoi? Yeye ni wa hapa namsahau, lakini mnamfahamu. Alikuwa anakuja hapa, alitoka jasho nyingi katika parokia hii. Ni Father Ngoi. Karibu sana baba. Karibu.
Ndugu zangu, nawaalika tumshukuru Mungu aliyowawezesha kumjengea nyumba hii takatifu, nyumba ambayo tutaibariki leo kusudi muitumie katika kumwabudu Mungu, katika kumsifu Mungu, katika kumtolea sadaka, katika kumtolea shukrani na katika kumpa utukufu na sifa. Basi tuanze kwa kubariki maji. Ndugu wapendwa, tumuombe na kumsihi Mungu Baba yetu tunapobariki nyumba hii kwa shangwe, ili yeye apende kukibariki kiumbe hiki cha maji ambayo tutanyunyiziwa, iwe alama ya toba na ukumbusho wa ubatizo wetu. Pia zioshwe kuta mpya za kanisa hili. Atusaidie kwa neema yake tubaki wasikivu kwa Roho Mtakatifu tuliyempokea na waaminifu kwa kanisa lake. Nawaalika sasa kila mmoja asali kimoyomoyo kwa kitambo kifupi kabla hatujaendelea. E Mungu, kwa jina lako kila kiumbe kinafikia nuru ya uzima, na unawazungushia watu wote upendo mkubwa, ili wasilelewe tu kwa tuzo lako la kibaba, bali pia wasafishwe dhambi zao kwa umande wa upendo na kuwarudisha siku zote kwa Kristo aliye kichwa chao. Maana kwa shauri lako la huruma ulipanga ili watu walioshuka katika kisima cha maji kama wenye dhambi, wafu pamoja na Kristo, wapande wakiwa wametakaswa, wawe viungo vyake Kristo na wawe warithi wa tuzo la milele pamoja naye. Basi e Bwana, tunakuomba utakatifuze kiumbe hiki cha maji kwa baraka yako, ili yanaponyunyiziwa kwetu na kwa kuta za kanisa hili yawe alama ya kiosho kile cha wokovu ambacho kwa hicho tumeoshwa katika Kristo, tukafanyika kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Na sisi pamoja na ndugu wote watakaoadhimisha mafumbo matakatifu katika kanisa hili, utujalie kufikia Yerusalemu ya mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tunaomba ulifanye kanisa lako lote liwe sakramenti ya wokovu, na kwa watu wote afunuliwe yeye aliye tumaini la mataifa na Mwokozi wao, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha kwanza cha Wafalme. Sulemani alisimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni akasema: Wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote. Lakini Mungu je, atakaa kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu, sembuse nyumba hii niliyoijenga. Walakini uielekee maombi ya mtumwa wako na dua yake, e Bwana Mungu wangu, isikilize sauti na ombi ya mtumwa wako ambayo mbele zako leo. Macho yako yafumbuke na kuielekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa. Uisikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa. Naam, sikia huko mbinguni makao yako, nawe usikiapo samehe. Neno la Bwana.
Maskani zako zapendeza kama nini, E Bwana wa majeshi.
Shomoro naye ameona nyumba, na mbayuwayu amejipatia kioto, alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako, E Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Heri wakao nyumbani
Kristo ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu alikwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe. Akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utasimamisha katika siku tatu. Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi. Wakaliamini lile andiko na lilo neno alilolinena Yesu. Neno la Bwana.
Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tuko kanisani. Lakini tunaposema kanisa tuna maana gani?
Nipende kudokeza walau maana mbili. Maana ya kwanza na ya msingi ya kanisa ni watu. Naomba tuseme sisi ni kanisa. Mimi ni kanisa. Tunaweza kusema hivyo kwa nguvu ya ubatizo wetu, kwani tulipobatizwa tulifanywa kuwa watoto wa Mungu, tulifanywa ndugu zake Kristo, tulifanywa kuwa hekalu au makao ya Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana kila mmoja wenu anaweza kusema kwa haki kwamba mimi ni kanisa, mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini basi uwe hekalu halisi la Roho Mtakatifu, uwe hekalu safi la Roho Mtakatifu, usiwe jalala, usiwe shimo la takataka. Tambua heshima yako, tunza heshima yako, zingatia hadhi yako. Maana ya pili ya neno kanisa ni nyumba kama hii. Hii ni nyumba ya Mungu, nyumba ambapo sisi watoto wa Mungu tunakusanyika ili kusikiliza neno la Mungu. Tunalishwa neno la Mungu kutoka katika meza hii hapa nilipo sasa. Na ni muhimu tuweke uzito katika kulishwa neno la Mungu. Kwa bahati mbaya, wengi tuko wazembe. Wengi hatujipi fursa ya kulishwa neno la Mungu. Ningewauliza ni wangapi mna Biblia nyumbani kwenu? Bila shaka baadhi mngenyosha mikono. Lakini nikiuliza leo ni Alhamisi eti Jumatatu wangapi walichukua Biblia wakafungua na kusoma kidogo? Hebu nyosha mikono sasa. Jumatatu wangapi? Pande huu wanne, pale wengine wawili, watatu, upande huu. Sasa kwa idadi hiyo labda tuende na Jumanne. Wangapi walichukua Biblia wakasoma hapo kidogo? Tena watatu, kule mmoja, hapa mmoja, na hapa tena wawili. Jumatano wangapi walichukua Biblia wakasoma hapo kidogo? Karibu ni wale wale. Na leo Alhamisi, walau nyote mnaweza mkasema tumesikiliza neno la Mungu, tumesomewa hapa kanisani. Lakini kwa msingi wa Jumatatu, Jumanne na Jumatano tunaweza kujinong'oneza kwamba tuna utapiamlo wa kiroho. Tuna nini? Tuna utapiamlo wa kiroho. Watu wasipolishwa neno la Mungu wanapata nini? Utapiamlo wa kiroho. Ni aibu kupata utapiamlo, au sivyo? Hasa sisi watu wakubwa kipata utapiamlo unapigika kweli. Kwa hiyo niwaombe tujitume Tuwe watu tuliojikita katika neno la Mungu. Tulisome, tulisali, tulitafakari na tulitangaze katika mapito ya maisha yetu. Lakini nyumba hii ya Mungu ambamo tunalishwa neno la Mungu pia ni mahali ambapo tunaadhimisha sakramenti, sakramenti za kanisa. Na kanisa lenu limejengwa vizuri kwa sababu linaonyesha mambo muhimu ya kanisa. Kisima cha ubatizo pale tunapozaliwa kama wanakanisa. Meza ya neno hapa tunaposomewa neno la Mungu, na altare ambayo ni meza ya Ekaristi, meza ya mwili na damu ya Bwana, meza ambapo inatolewa sadaka ya Kristo ambayo ni chakula cha roho zetu, ni nguvu yetu ya safari. Sasa hilo ni kanisa kama nyumba ya Mungu tunamoadhimisha matakatifu. Ninyi wana Kilungule mmependa kujenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa hili. Hongereni. Mmehangaika nalo kwa kipindi mpaka mmelifikisha hapa lilipofika, na mnaendelea na kazi. Mungu awatie nguvu na awawezeshe kuendeleza na kukamilisha kazi hii takatifu. Somo letu la kwanza leo lilichukuliwa kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme. Na katika somo lile tumemkuta Mfalme Sulemani ambaye anasali. Anasali akimtukuza Mungu. Anasali akimtolea Mungu sifa. Anasali akimkabidhi Mungu kazi aliyoifanya, kazi ya kujenga hekalu. Alikuwa na bahati sana ya kuruhusiwa kumjengea Mungu hekalu. Mfalme Daudi baba yake naye alitaka kumjengea Mungu hekalu, lakini Mungu hakumruhusu. Ila Sulemani mwanaye aliruhusiwa, akamjengea Mungu nyumba takatifu. Sasa tumemkuta Sulemani akiibariki, akiiweka wakfu hekalu. Nasi leo kama yeye tunamwelekezea Mungu mioyo na sauti zetu, tukimtolea nyumba hii, tukimwomba aibariki, lakini pia tukimwomba atubariki na sisi. Na ndiyo maana wakati wa kubariki kanisa hili nilifanya mambo mawili katika kitendo kimoja. Nilirarashia maji ya baraka kuta za kanisa hili na ninyi wa Kristo. Kwa hiyo tumelibariki kanisa na tumewabariki ninyi. Mtaendelea na ujenzi, maana naona bado kule mmeweka mambo ya ujenzi na huku na kule kuna mambo yanaendelea. Kwa hiyo nina hakika mtaendelea na ujenzi. Namwomba Mungu awape nguvu, mshikamano na moyo wa kujituma katika kuitenda na kuikamilisha Hii kazi yake takatifu. Mtakapokuwa mmemaliza ujenzi, mtatualika tena, tutarudi hapa kulitabaruku kanisa. Sasa hiyo isiwashangaze. Ile kanisa la St. Joseph pale ambalo ndilo kanisa kuu la jimbo lilibarikiwa kama kanisa hili lilivyobarikiwa mwaka 1903. Alafu likaja kuwekwa wakfu, kutabarukiwa mwaka 1908. Kwa hiyo kama tulivyofanya kwa Mtakatifu Yosefu, tunajipanga pia kufanya hivyo kwa kanisa hili. Ila tunapojipanga kufanya hivyo, twende tukatazame somo la Injili tulilolisikia leo. Katika Injili tumekutana na Bwana Yesu anayefundisha, anayeweka mambo sawa, anayewasahihisha watu. Tumeambiwa Yesu ameenda hekaluni, nyumba iliyowekwa wakfu, nyumba ya Mungu, na akakuta mle watu wanafanya biashara. Tumeambiwa wengine walikuwa wanauza ng'ombe, wengine mbuzi, wengine kondoo, wengine njiwa, na wengine walikuwa wanavunja fedha. Kuvunja fedha nadhani ni neno lililozoeleka eti. Ukija hapa unataka utoe sadaka, alafu kakuta tu una noti ya 10,000 10,000 na wewe unataka kutoa shilingi 200. Unafanyaje? Unaivunja, eh? Unavunja hela yako, alafu kauchoyo uchoyo unatoa 200 na zile nyingine zilizobaki unarudisha mfukoni. Yesu alikuta wakifanya upuzi wa namna hiyo. Lakini tunaposikia kwamba watu wanafanya biashara hekaluni, tusitazame mbali mno. Kumbukeni maneno niliyosema kwamba sisi ni kanisa, sisi ni watu wa Mungu, au sivyo? Labda tujiulize kila mmoja, je, yawezekana kwamba katika maisha yangu kuna biashara zinazoendelea? Kama ziko biashara zinazoendelea ndani ya maisha yangu, ni biashara zipi? Je, biashara ninazoruhusu zitendeke ndani yangu zinampendeza Mungu? Tuwe makini. Tukiruhusu kila biashara itendeke ndani yetu, tunageuka kuwa jalala, tunageuka kuwa shimo la takataka, tunageuka kuwa kero na chukizo kwa Mungu. Nirudie tena maneno ambayo nimeshayasema. Usikubali kuwa kero na chukizo mbele ya Mungu. Yesu hapendi watu jalala. Anapenda watu wanyofu, watu waadilifu, watu wanaojitokeza kama rafiki zake Kristo. Usiogope kuwa rafiki ya Kristo. Usiogope kuwa mtoto wa Mungu. Usiogope kuwa mtu Unayejitokeza kwa fadhila na sifa zilizotukuka. La sivyo, Yesu atachukizwa nawe. La sivyo, Yesu atatengeneza kikoto na kufukuza hayo maovu kutoka ndani yako. Sasa ni wazi tuko wanadamu na tunaweza tukaanguka katika madhambi. Sawa. Kama ukianguka katika dhambi, usilowee ndani ya dhambi. Nenda kwenye kiti cha huruma ya Mungu. Nenda kwenye kiti cha kitubio. Muombe Mungu akuhurumie, akukarabati, akurudishie neema na heshima ya kuwa mtoto wake mpendevu. Ndugu zangu, tunapolibariki basi kanisa hili, tutambue kwamba sisi wenyewe tumebarikiwa na tudumu kuwa baraka. Na Mungu awabariki na kuwalinda.
Uamshe ndani ya vijana hamu ya kufanya kazi katika shamba lako, yaani kanisa, e Bwana. Ugeuze familia, sehemu zetu za kazi na jumuiya zetu kuwa vituo vya mapendo ya kindugu, e Bwana. Ubariki kazi na juhudi za wasaidizi wa kazi za kichungaji, e Bwana. Tujalie hali ya hewa ya kufaa kwa mazao katika mashamba yetu, ili tuweze kupata mavuno ya kutosha, e Bwana. Utupe moyo wa kupokea sakramenti zako mara kwa mara, ili tuimarike kiroho, e Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize kwa wema sala zetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ameni. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tufikie uzima wa milele.
Inayoleta uzima na chombo kinachopeleka wokovu kati ya watu, kwa kushika mafundisho yako ya mapendo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kristo. Baada ya sala ya mwisho, tukiendelea katika shukrani hizi kwake Mwenyezi Mungu, naomba tuweze kupita kwa utaratibu mwingine. Baba Askofu, sisi ndio kanisa na bado tuna jukumu la kuweza kulijenga, lakini hiyo haituondolee furaha tulionayo leo ya kuweza kumshukuru Mungu kwa utendaji wake, tukiwa na matumaini kuwa ataendelea kutusaidia, ataendelea kujenga pamoja nasi. Ndio maana wanajumuiya wote kuweza kumpa Baba Askofu mkono wa pongezi. Mgeni kama huyu hatunaye kila siku. Najua wenyewe ya kwamba ni mara chache anaweza akaja hapa, si kwa sababu anakaa nyumbani, lakini ana majukumu mengi. Nilipofika ofisini kwake nikimwomba siku hii ya pekee, niliona ratiba yake inajaa kila siku. Jana jioni kama hii alikuwa mahali pengine, juzi mahali pengine, juzi yake mahali pengine, na tukapata sisi siku hii ya leo ilikuwa kama kamwanya kali Mungu alikaandaa kwa ajili yetu, na kaniambia basi nitakuja, nitakuja. Lakini kabla ya kumwomba nilikuwa nimedokezewa kwamba yeye anapumzika Alhamis, lakini katika Alhamisi zote hakuna hata moja alipumzika, hakuna ya kwake, yote ni siku ya kazi. Ndio maana tunaweza tukashukuru sana uwepo wake hapa, amekuja kupumzika nasi. Tupo katika pumziko, kila ibada ni pumziko. Hivi basi nitaomba katibu msaidizi aje hapa karatibu zoezi hilo. Baba Askofu atakaa mahali alipo. Tutaweka hapa nadhani visonjo viwili, kimoja hapa, kingine upande wangu wa kushoto, na tutaanza kuja, tutamuinamia. Si mnamuona wote? Eko. Mnamuona wote. Ametubariki na tayari kuweza kufika hapa. Utamuona kwa karibu. Kuna wengine hawakufahamu kwenye TV tu, wanakuona kwa mbali sana. Sasa yuko karibu nasi, ukisogea hapa utaweza kuweka shukrani zako ndani ya kile kisonjo, utamuinamia, unarudi kwako kwa utaratibu. Kwanza tunafanya kwa wote, alafu sasa tutaanza jumuiya kwa jumuiya. Tunaelewana? Basi naomba kwanza visonjo hapa, ndio utasimama hapo. Tulete visonjo vyetu viwili na kingine upande huu. Tuje kwa utaratibu, tusisukumane. Nakuja unaweka, inama, unageuka, unarudi mahali pako. Basi kwaya itatusindikiza kwa wimbo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kabla sijaendelea na zoezi hili ambalo nimekabidhiwa, tutambue kwamba misa hii iko live na vyombo vya habari tulivyo navyo mbele yetu ni Jugo Media. Misa hii imerushwa mbashara. Jugo Media live YouTube, ukiangalia Brave TV live YouTube, Radio Maria, kumbe pale pote tunaweza tukasikiliza tunapokuwa tumetoka hapa au waliopo nyumbani wameweza kuendelea kufuatilia katika tukio hili kubwa linaloendelea mahali hapa. Na baada ya hilo, niombe jumuiya zinazounda kanda ya Agustino, Teresia wa Mtoto Yesu, Andrea Mtume, Flora na Maria, Mwenyeli Anuarite, Maria Imakulata, kumbe kwa ajili ya zawadi za jumuiya. Tukimaliza tutafuata vile vikundi kama tulivyoorodhesha, lakini ikiwa namaliza kanda ya Agustino, basi kanda ya Kristo Mfalme nayo ijiandae, kuwepo jumuiya ya Mathayo Mtume, Filipo Mtume, Alberto Mkuu, Lucia na Francisco wa Asizi. Tutumie muda huu tulionao kwa ajili ya kuweza kushukuru tukio hili lililo kubwa ambalo tumepata neema ya pekee aliyoweza kutupatia Baba Askofu kwa ajili ya kuendelea na kubariki kanisa letu kuanza kulitumia. Naomba Teresia wa Mtoto Yesu, Teresia wa Mtoto Yesu, Flora na Maria, Andrea Mtume, Mwenyeli Anuarite, Maria Imakulata. Itafuatwa na kanda ya Kristo Mfalme, Mathayo Mtume, Filipo Mtume, Alberto Mkuu, Lucia na Francisco wa Asizi. Tunaleta zawadi, tunaileta hapa mbele. Flora na Maria. Wanakwaya wapeni wimbo. Itapendeza kama kanda jinsi ninavyosoma jumuiya zote, wale wawakilishi mnaongozana. Wakati huo Kristo Mfalme nanyi mjiandae kwa kanda zote jinsi jumuiya zote kama nilivyosoma. Kristo Mfalme jipanga hapa na jumuiya zake kama nilivyozisoma. Kristo Mfalme tafuatia kanda ya Yosefu mfanyakazi na jumuiya zake zote. Kristo Mfalme, Mathayo Mtume, Filipo Mtume, Alberto Mkuu, Lucia na Francisco wa Asizi. Kristo Mfalme, tunaomba tukomboe muda.
Ndio haya ndugu zangu, naendelea kumshukuru Mungu kwa adhimisho hili la leo ambalo tumelifanya kwa sifa na utukufu wake.
Namshukuru kila mmoja wenu kwa kadiri alivyoshiriki katika kazi hii ambayo tunaifurahia. Naungana nanyi kumshukuru paroko wenu kwa kusimama kidete, kusimamia, kuhimiza na kusukuma hii kazi. Kwa kila mmoja wenu asanteni na Mungu awarudishie mara mia. Sasa nawaomba wana Kilungule muendelee mbele kwa juhudi moja kusudi parokia hii izidi kuimarika na iwe parokia ya mfano katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Naomba pia familia zenu nazo ziwe nzuri, ziwe kanisa la nyumbani linalomtukuza Mungu na kumtumikia. Nawashukuru mapadri wote waliokuja kushiriki katika adhimisho hili. Nadhani waliotoka nje ya parokia wamekuja waone, wajifunze kutoka kwenu. Kwa hiyo ndiye mapadre na waamini mliokuja nao, basi na kwenu kunoge kama hapa. Basi tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media popote pale ulipo, nakushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nami tangu mwanzo mwa maadhimisho la misa takatifu ya uzinduzi wa kanisa la parokia ya Mtakatifu Monica Kilungule, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Adhimisho hili la misa takatifu liliongozwa naye Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Kwaya ambayo imetuinjilisha siku hii ya leo ni kwaya ya UKWAKATA kutoka parokia hii ya Mtakatifu Monica Kilungule, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mimi niliyekuletea matangazo haya ni Peter Kisoki wa Jugo Media. Nikutakie jioni njema na wakati mwema. Mwenyezi Mungu akubariki. Asante na Mungu akubariki daima.